Karibu tena mpenzi mtazamaji, katika video hii nitakuelekeza tiba ambayo unaweza ukaijaribu kama una shida ya mzio. Mzio lugha nyingine unaita allergy. Allergy au mzio ni hali ambayo inatokea pale ambapo kinga ya mwili ina react katika namna ambayo sio ya kawaida. Kwa sababu tunategemea mtu kama ukiwa na kinga ya mwili ambayo iko vizuri, kama kukiwa na kitu ambacho kimekuja ni kigeni katika mwili, labda kumekuja ni chakula kigeni au dawa au umekutana na vumbi au umekutana na vimelea au magonjwa, ile kinga ya mwili inakuwa inaweza ikareact, yani ikapambana na kile kitu ambacho kimekuja. Kwa hiyo labda kimekuja ni kitu fulani, mwili unatengeneza askari au unatengeneza namna ya kupambana na vile vitu vigeni ambavyo vinakuwa vimeingia. Tunatarajia kwamba kinga ya mwili iweze kuwa na uwezo wa kutofautisha, kwamba itofautishe seli za mwili ili zishambulie, halafu iweze kutofautisha vitu ambavyo kweli ni vigeni na ni hatari ili vishambulie, halafu iweze kutofautisha vitu vigeni ambavyo ni sio hatari iweze kuvipotezea. Yaani kwa mfano labda umepata labda ni kavumbi, vumbi tu kidogo, au umepata ni zile mbelewele za mimea za maua. Mwili utakiwa uwe na uwezo wa kujua kwamba sasa hii ni mbelewele tu ya kawaida, kwa hiyo niivumilie tu, haina shida. Au uweze kujua kwamba huyu ni bakteria, kwa hiyo nitengeneze mfumo wa kuwashambulia. Au uweze kutofautisha kwamba hii ni seli ya mwili wangu, kwa hiyo sitakiwi kushambulia. Sasa ikitokea katika mambo haya, mwili unaweza ukaanza kupata shida. Kwa mfano labda mwili ukaanza kushambulia seli zake zenyewe, tunaita autoimmune diseases, au mwili ukawa una react zaidi ya vile ambavyo tumetegemea. Umekutana tu na kavumbi kidogo, mwili umevimba, unakutana kitu kidogo mafua, unakuta vikohozi, unakuta vipele vinatoka vingi kwa sababu ya mwili unashindwa kukadilia na kutofautisha vile vitu ambavyo vinatakiwa kureact na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuvipotezea. Kwa hivyo wakati mwingine mzio unakuwa unasababishwa na kitu cha kwanza, labda mwili umeshindwa kuwa na uwezo wa kumodulate, kuweka usawa na kufanya vitu kwa katika kiasi, kwamba usireact sana wala usipotezee sana. Na wakati mwingine kwa inaweza kuwa ni kwa sababu unaweka vitu ambavyo ni hatari, vitu ambavyo vinaharibu mwili, vitu ambavyo vinasababisha mwili uanze kutengeneza askari ambao wanashambulia bila kuwa na utaratibu mzuri. Sasa kitu ambacho nataka nikushauri, unaweza ukawa umeshajaribu tayari tiba nyingi ambazo umezipata labda hospitali au kwingineko kutokana na allergy au mzio wako. Either una allergy sijui na nyama, una allergy na vumbi, hali ya hewa tu ikibadilika kidogo inakusumbua, umepata vipele, unapata mafua, unapata vikohozi, ngozi imeharibika. Nataka ujaribu vitu vifuatavyo, alafu ninaamini kwa uwezo wa Mungu unaweza ukawa sawa. Kitu cha kwanza, hebu jaribu kwa miezi miwili, epuka vyakula vifuatavyo. Epuka vyakula vyote vya wanyama, kuanzia nyama yenyewe, maziwa na mazao ya maziwa yote kama cheese. Epuka mayai pamoja na samaki. Kwa hiyo vyakula hivi vyote ambavyo vimetokana na wanyama vyote, hebu jaribu kuviepuka. Jaribu kwa miezi miwili. Ninaamini vyakula vingi vya wanyama, samaki, maziwa, mara nyingi huwa vinakuwa na zile allergen ambazo zinaweza pia zikasababisha wewe ukapata mioto na ukapata mzio. Kwa hiyo unaweza ukajaribu hiyo, halafu unaweza ukaona kwa namna fulani inaweza ikakusaidia. Na kama shida ni kwamba wale askari wa ulinzi wale ambao wanatengenezwa wanashindwa kufanya kazi kwa kiasi, yani wanafanya kazi kupita kiasi, huenda ukawa una shida ya upungufu wa vitamini D. Vitamini D inapatikana kwenye mwanga wa jua hasa hasa na kwenye baadhi ya mbegu. Kwa hiyo hakikisha kwamba angalau kwa siku unapata dakika 40 kukaa kwenye mwanga wa jua. Kama kazi yako ni ya kukaa kwenye mwanga wa jua, nadhani tayari unapata faida. Lakini kama kazi yako sio ya kukaa kwenye jua, hakikisha kwamba kwa siku angalau unapata dakika 40. Hiyo inaitwa immunity modulator, kwamba itasaidia kuwafanya wale askari wawe na kiasi, wasiwe wana react zaidi ya vile ambavyo wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo hii nayo jaribu, ikiwa ni pamoja na kuachana hivyo vyakula vingine. Kwa hivyo acha vile, alafu hakikisha kama unapata vitamini D ya kutosha kila siku.
Fanya hii tiba kwa uaminifu angalau kwa miezi miwili. Naamini baada ya hapo utaanza kuona matokeo mazuri na Mungu atakusaidia kuweza kuepukana na hilo tatizo la mzio au allergy.